Mume wangu, mume wangu, maji ya kuoga tayari.
Nakuja, nakuja. Kumekucha kumbe. Kumekucha kweli.
Ah, hujambo mwanangu, mi babako ni buheri. Namwomba Mungu kila siku akupe heri kwenye maisha, kama huhitaji kuferi, usitamani mwendo basi kama nyota yako ni ya baiskeli.
Mbona kuko kimya na vikaratasi nini?
Najua sometimes una miss, nisingekuwa mbali uyapate malezi ambayo baba mwingine huwezi jali.
Chana nao. Yani tulie hapa kwanza mjumba nipate mambo yangu.
Ukikua utelewa, maisha ni safari. Wakati najenga mapenzi na mamako, shetani aliba tofali.
Kwanza kitu huku kwanza huku.
Haikuwa na budi, maana pangalo Mungu ndo amepanga, na siku wazirudi kama kiendacho kwa mganga.
Yani wape mistari kwanza hapa nitunge, yani niende inabidi niingie studio kwanza, ngoja kwanza ni cheki kwanza nimekaa poa.
Ikiwa ni wakati wa kusoma, soma sana kila muda, maana muda hausimami hata ukivuliwa na huna. Mwanangu, pende sana elimu.
Mato ni gamba michano naingia, kuna mshamba yeyote anayezingua. Mi ni mamba wa makenga najijua, hawanielezi kitu, niko pale metulia. Nasikia maneno maneno kitaa, heti nakura ganja matungi hile balaa, asipozingatia ndoa inamshinda jamaa. Hana mke mzuri alafu anatanga kitaa. Mbwa nyinyi wajinga nyinyi, hamnielezi kitu, mnataka nini? Mnataka kujua ya kwamba nakura ganja? Haya ganja nakura tena nakura center. Maneno ya kiume nini mtoto, mwisho tolewa, unaongea vitu ambavyo visivyojulikana.
Tony.
Oya oya, niambie mwanangu.
Kamili gado.
Sana sana.
Iko nshega.
Da, vipi mwanangu?
Asante fala pamba mwanangu.
Kama kawa mzee.
Da, naona umechili kamanda iko wapi?
Da, nimechili mwanangu, mbona leo mmechelewa sana?
Ndugu yangu mishemishe tu.
Au sio? Tulia, naona kama umepoa sana. Tulia chini mwanangu, tuliwashe hapa. Sasa najua hakuna kupoa, hakuna kuboa, ni mikazo mikazo, naambiwa wazao misuma.
Ina kabaki. Kwamba ngwamba sio bablai.
Oya, ngoja mwanangu, sasa hapa kwanza tukilipue kitu hapa, si unajua.
Da, ila kweli baba.
Hapa mwanangu, mikazo mikazo tu.
Kamili gado bablai.
Haina noma mwanangu, kwanza kianzishe kwanza hiki hapa hiki.
Meshe.
Mimi kitambo tu hapa yani.
Au vipi? Da, haina noma.
Ndugu yangu. Watu wanasema nimwache mke wangu kweli? Wala hizi zinazozipata ndugu yangu. Aisee, hapana, hapana. Mke wangu. Mke wangu.
Be!
Sasa. Aisee, raha nazipata kweli, nazipata raha sana. Unajua nini mke wangu? Mke wangu.
Niambie mume wangu.
Nakupenda sana. Ila huyu jirani yangu ukiondokaga waga anashauri vitu vya kijinga sana ujue.
Vitu gani hivyo mume wangu?
Eti ananiambia niachane na wewe. Mtoto mzuri wewe, nikuache kweli wewe?
Achana naye mume wangu, kwa nini akushauri vitu vya kijinga wakati na yeye ni mtu mzima?
Hapo ndo nachokupendea mke wangu. Sasa mke wangu, uko vizuri, uko vizuri.
Eh.
Sana kunipatia hiki kitu. Bongo wangu ulikuwa umelala sana. Lakini wale star atatokea sio?
Atatokea na vingine, si unajua tena, yani tena isitoshe, yani kapita kule kwa mwamba, kaenda kuchukua vitu yani, yani nge.
Au sio? Da. Haina kabali mwanangu.
Alafu inabidi aje tujue ile michongo inasemaje mwanangu. Si unajua tuna kucheka na kukaza, si unajua ili tujue kwamba inaendeleaje ule mchongo wa siku.
Kwenye zile harakati.
Kama kawaida. Kutoka jana. Au sio? Unajua nini babu? Vipi ule mchongo kwanza ule? Kinaishia ishia, kinaishia ishia hicho eh?
Majanga babu.
Ilikuweje sasa ulimfikisha pande zipi kwao au?
Majanga. Dogo nilimwacha chemba.
Ah.
Nahisi kuna ugeni nyumbani.
Hamjambo. Hatujambo. Shikamoo.
Marahaba.
Eti mganga Chipaga ndo wapi?
Ndo wapi kwake?
Oh, kwa mganga Chipaga?
Yeah.
Ukivuka bonde la kwanza, la pili umeshafika.
Asanteni wadogo zangu.
Haya.
Haya, safari njema.
Umeona baba. Alafu vipi mwanangu, mbona umepoa poa sana leo?
Bablai nimepoa kweli kwa sababu kuna vitu vinanisanda moyoni. Mwanamke wangu amekimbia na kuniachia watoto wawili mwanangu mpaka kichwa nyuzi 90 mwanangu, sielewi wala nini.
Aisee, changamoto hiyo.
Mligombana au?
Hapana. Ni michejo tu ya hapo na pale. Mwanamke akishadanganya mahala basi akili yote inalea kule. Kwa hiyo hapa kama nimebeba junia la chumvi mazee.
Kwa hiyo katoroka.
Katoroka Babulai.
Yaani unajua nini wanangu?
Ndio.
Yaani story ya mwamba sio sana, yani inaotofautiana na mimi, yani ndo mule mule. Sema nini? Mimi mwenyewe kuna mchongo mmoja hivi, yani unajisikia vibaya sana yani kukaa na mwanangu mbali. Umeona? Susani mimi mama yake ile pale ile nilitembea na nini manuva fulani. Sasa yule mwanamke ana mimba yangu. Mpaka kupata mimba akajifungua mtoto. Kufungua mtoto sasa namtaka mwanangu yuko mbali na baba yake.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sasa ule mzee yule naye sasa akaachana na mke wangu pale alivyoachana. Maana yule mke naye pia nikamrudisha tena ndani, nikavii kumchukua tena na mwanamke wake kabisa. Sasa mtoto wangu hayupo kule, kamjumuisha na mtoto wake. Alafu mimi namuelekeza yeye mama gari vipi anadinda, nasema wote watoto. Na namuelekeza mama watoto kabisa, naye mama watoto anajifanya kama yale. Mimi nikamwambia tu kwamba nataka mwana. Kwa hiyo mimi ninachotaka yani wanangu, yani mnisaidie. Mnisaidie yani, umeona? Kuna dogo mmoja yani yuko hapo hivi chini hapo wanapaita kwa Mpalange, sijui hapo kwa
Kwa hiyo mwanangu, sasa hapo naomba tukupe msaada gani? Maana mimi bado sielewi.
Yaani mimi nilichokuwa nataka yule dogo achukuliwe yule. Umeona? Na nyiwe wajuba wangu hamjawahi kuniangusha hata siku hii. Na mimi nikamwambia kabisa nitafanya nitakavyojua mimi hapa. Umeona? Na nyewe hamjawahi kuniangusha vichaa wangu wala siku moja. Yule dogo inabidi achukuliwe. Alafu mambo mengine tutaongea. Yaani dogo inabidi apatikanike vyovyote yani.
Sema nini babu? Sasa hivi nimechoka misala. Hivi kwa nini usipitie njia halali hata uende serikali za mtaa? Yaani kiufupi serikali kusaidie. Maana tukipita njia za shortcut hizi za kibabe mwanangu, hii dunia yenyewe sasa hivi mwanangu tutapotea babu.
Tutapotea vipi babu? Kwani sisi ni wezi au useme tumewajambazi?
Baba, ile ni damu ile, afu kwa tunapotea vipi mzee, tunapita shortcut tu mzee, mambo ya serikali ya mitaa kutoa mahela, afu kiangalia mtoto wako tena unamnunua kama wa nini sasa? Yule tunamchukua mzee, tunamuelekeza nataka
Ngoja nikuulize. Kwa nataka tukamchukueje?
Achukuliwe, atekwe. Wale sio watoto wa mavilabu vilabu kule.
Achukuliwe mtoto, achukuliwe nani?
Dingi tumchukue kwanza mtoto sikamficha mwanangu, afu mimi sielewi wala nini kamficha wapi, kapeka si kwa mababu zake sijui yuko wapi mababu. Yaani yuko hapo tu sio mbali, yaani Chiembe tu hapo, hata kwa Mpalange, watoto wa Mpalange pale.
Sema kuhusu hilo. Labda mtupie mwanangu, hebu naye achukue uzito huo.
Sio achukue uzito. Oya mwanangu wewe.
Oye.
Sio unasikia
Wenzangu, nyie mnaiona nyumba hapa?
Mi hata sioni, ndo dalili.
Sioni naona mimi. Au katutania huyu. Shoga yako naye.
Karibuni, msiogope.
Karibuni.
Umeona?
Ndio.
Yaani inabidi achukuliwe. Yaani kivyovyote mimi nitawapa location nzima ya kumpata huyo dogo.
Kwa sababu gani ulichokisema hutaki kupitia kwa mkuu wa mtaa, serikali yoyote.
Ah, huko babu mieyusho kwa wauni kama sisi.
Fanya undava. Yes, mhuni. Fanya undava, hakuna kuogopa. Sawa.
Sasa nini kamanda? Hiyo kazi tukishaifanya huko mbele
Ah, yaani mimi ninachomtaka ni yule dogo tu. Kazi yote nitaimaliza mimi mwenyewe. Nini nichukulieni? Sawa?
tunataka kujua labda kuna malipo ndani yake, maana unajua hizi kazi za lawama.
Ah, sasa unawaza hilo babu, unawaza hilo kwa mjuba kama mimi babu, nishaye kuwatosa mzee.
Hamna.
Nishaye kuwazingua tukufanya kazi na nyinyi.
Hamna.
Mikazo mikazo.
Vipi mwanangu, uko tayari babu?
Wewe vipi wewe?
Niko shega mwana.
Nifanyeni hivyo nichukue mali yangu mimi bwana. Mimi si yani mimi yani kazi zote niacheni mimi mwenyewe.
Sema nini? Sema nini mwamba, usimzuru mshikaji.
Mimi si mzuru, nataka mtoto. Ah, wewe vipi mwanangu anashindwa kunielewa? Mimi sina shida ya bifu na mtu, si kupiga mtu kumwaga damu, nataka mtoto yule mbishi. Kama mbishi inabidi azibiwe.
Oya, sema nini maniga?
Oye.
Mwanangu nataka kusepa, unajua vijiweni sana humu sometime.
Au sio? Hapa kwenye ni kupiga chenga cha tu, yani haina noma wangu.
Wengine tuna misala mwanangu. Oya, tunaogopa mamwela.
Siogope kamanda.
Ah, mwanangu ule msala sio poa.
Wale star.
Oya, siogope.
Haina noma. Sasa oya usisahau basi kupitia kwa bibi yako ile kuchukua chagoba.
Oya, fresh mwanangu. Ah, kule baridi babu.
Haina noma, usiniangushe. Oya vipi?
Oye. Mwanangu acha ni timu.
Kwa yote mnakimbia eh.
Kimbia mwanangu, naonekana muda wenyewe muda unapotea mwanangu.
Mnaniacha mwenyewe mwamba yani eh. Mnaniacha mwenyewe mwamba yani hapa eh.
Alafu ubaya zaidi tunatembea kwa sababu dunia ishabadilika.
Ulinzi nini? Ah, hiyo atishiwa nyau tu mzee sasa hivi.
Haina noma mwanangu, baadaye.
Watu washabadilika babu.
Haya.
Sasa waoni wote wameshanikimbia, nimebaki mwenyewe tu, na mimi nafanyaje? Si bwana nikaangalie zangu nguna tu kwa mimi nishachanganyikiwa hapa nini mambo yenyewe. Sema nini msalangu kwa washikaji tukiumaliza nini ule yani itakuwa mwake mwake kinoma yani.
Ah, hujambo mwanangu, mi babako ni buheri. Namwomba Mungu kila siku akupe heri kwenye maisha. Kama huhitaji kuferi, usitamani mwendo wa basi kama nyota yako ni ya baiskeli. Najua sometimes una miss, nisingekuwa mbali uyapate malezi ambayo baba mwingine huwezi jali. Ukikuwa utelewa, maisha ni safari. Wakati najenga
Karibu.
Asante mganga, Nimeita ndugu zangu hao wana shida, naomba wasaidie.
Oh, ana shida eh? Pia. Haya, mwite mmoja aje. Si mogologo movaye. Karibu sana binti, usiogope.
Asante mganga.
Usiogope, karibu.
Asante.
Karibu. Karibu kae binti. Usiogope. Karibu sana.
Asante mganga.
Sema shida yako na kusikiliza.
Mganga, mi shida yangu kuna mwanaume mmoja hivi ananisumbua. Mimi nataka kuishi naye ila kama vile simuelewielewi. Kwa hiyo naomba unisaidie mganga.
Unataka dawa?
Ndio mganga.
Haya, subiri.
Sema sasa, unataka dawa?
Kweli mganga.
Mimi ndo jini Ntukwi Ntukwi, chama kubwa cha mafupa makavu. Nimesikia shida yako binti. Sasa nitakupatia dawa. Hii dawa utaenda kuchimbia njia panda ya Udunga.
Sawa mganga.
Sawa binti?
Sawa mganga.
Sawa. Sasa binti, unasikia?
Nakusikia mganga.
Na kukabidhi hii dawa ukachimbie sehemu niliyokuelekeza, sawa?
Sawa.
Masharti yake, yaani usije ukaleta mathiara, mtu yoyote asikuone unapochimbia hii dawa, sawa?
Sawa.
Haya, shika hii dawa binti, unaweza ukaenda binti.
Asante mganga.
Sasa unasikia binti, pale ulikuwa unaongea na jini,
Ndio mganga.
unaweza ukaenda tu
Sawa mganga, ila sasa malipo.
hapo kwenye malipo, mi mpaka kazi yangu ifanyike.
Sawa mganga, asante.
Haya, sawa.
Nashukuru.
Haya, karibu.
Asante.
Sasa sema shida yako ni nini?
Na tatizo mganga, na danga langu
Sikiliza.
nataka linipende, sasa linanipa hela, asipate mwanamke mwingine nje.
Sawa.
Ndo tatizo langu mganga.
Hilo usijali sana binti, yaani hapa ndo umeshafika. Mimi ndo mganga Chipaga aka Gazabu.
Aru binti, kuoza una shida.